ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ndugu zangu katika imani, annasu ma'al maradhi ahwalun shatta mutafariqun, watu kwa kupitia haya maradhi wako na hali tofauti tofauti, wametofautiana. Minhumul ma'juru wa minhumul ma'zuru, kuna wale wanapopatwa na maradhi hupata thawabu kutoka kwa Allah na kuna wale wenye kupata maradhi hupata dhambi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaona vipi mtu anapata thawabu akiwa na maradhi na vipi mtu anapata dhambi akiwa na maradhi. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema inna idhama aljazai ma idhamil bala, hakika ya malipo makubwa, hakika ya thawabu nyingi, hakika ya ujira mkubwa upo katika mitihani mikubwa. Malipo ya Allah, thawabu za Allah zipo kwa yule ambaye atakuwa amepata mtihani mzito. Wa inna Allah, na hakika ya Mwenyezi Mungu, idha ahabba qauman ibtalahum, pindi anapowapenda watu huwapa mitihani. Allah akikupenda huwa anakupa mtihani, lakini kinyume cha leo watu, unapopata mtihani unaanza kukaa na kulia ukisema, Allah uko wapi? Mbona unanionea? Maradhi haya ulionipa ya kazi gani? Mi mwenyewe sina kitu, maradhi haya ni ya watu wenye pesa zao. Wewe utaingia mahala pabaya. Faman radhiya falahu ridha, yule ambaye akipata maradhi au mitihani akaridhia ya kwamba yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya subra kwa kupitia maradhi hayo, basi atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sakhita falahu sukhtu, na yule ambaye atachukia ule mtihani aliyopewa na Allah, basi ajue atapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2396. Ameisahihisha Sheikh Albani katika Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2110.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.